Amesema katika Isaya 55, neno langu halitanirudia bure, lazima litimize makusudi nimelituma kufanya. Akasema kama mvua ishukavyo juu ya ardhi ikaotesha vitu, ndivyo neno langu linavyoshuka likaotesha. Hii ni wazi kabisa ya kwamba wewe ni udongo unaotembea. Ambia mtu wewe ni udongo unaotembea. Wewe ni shamba linalotembea. Mvua inanyesha juu ya ardhi, inanyesha juu ya shamba, inanyesha juu ya mchanga, na inalazimisha mmea ambao umezikwa na utoke, na huo mmea unamea, ama kwa lugha nyingine unachipuka, ama kwa lugha ya mwisho unaota. Sema kuota. Kuota si ndoto peke yake. Kwenye kitendo cha mmea kutoka mchangani na kukuja juu inaitwa kuota. Bwana asifiwe sana. Wameimba ya kwamba halitarudi bure, lazima litafanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ni unabii ya kwamba Mungu kwenye hili kusudi la Mungu, Mungu ananyesha mvua na kuna vitu vitamea kwenye maisha yetu. Already kuna wale wameshapanda na kuna wale wanasubiri mvua kupanda. Na kwenye kupanda kunategemea. Mkulima mzuri hapandi bora mbegu, anachagua mbegu, kwa sababu si kila mbegu inaleta mavuno. Kuna mbegu zingine zimeshaharibika, lakini kuna mbegu ya mavuno. Na kuna mbegu mkulima mzuri ako ready kukopa, lakini hata kula mbegu. Ako ready kugharamika kutibu mbegu ikae salama, kwa sababu mavuno atakaopata ni zaidi ya ile mbegu. Mavuno atakaopata yatalipa gharama yote ametumia kuitibu ama kuitunza, atapata malipo hapo. Na kuna watu Mungu anawalipa katika jina la Bwana Majeshi. Na malipo yatakuja wakati kumenyesha, si wakati wa kiangazi. Wastahili Roho Mtakatifu na kuabudu Adonai. Utukufu na heshima ni vyako. Mama askofu akasema mtu alipigwa, Mlawi alipita. Mlawi ni kuhani, si ndio watumishi? Kwa lugha nyingine ni mtumishi, kwa lugha nyingine ni mhubiri, akapita. Lakini kukaja Msamaria. Kukaja nini? Mtu mwenye moyo. Kukaja mtu mwenye moyo mzuri. Yeye hakupita. Lakini bado narudi pale pale kwenye Isaya 55 ya kwamba ni mbegu iliyopandwa ikamea pale. Sema amina. Sema amina. Siko kwenye ujumbe nazungumzia, lakini nakuandaa. Kwa hivyo usiku wa leo, asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni, heshima na enzi nakupa. Yaani kazi ya mbegu wastahili heshima. Kazi ya mbegu ni kumea, na kazi ya pili ni kuzalisha. Inamea, inazaa. Hata nani akatae, maisha yako lazima yalete faida kwenye ufalme wa Mungu. Lazima yalete faida. Kwa hivyo ninaposema hilo, ninachoenda kuzungumzia usiku wa leo ni imani. Sema imani. Andika kichwa cha ujumbe cha kusema hivi. Ujumbe, andika kichwa hivi: imani ni mtaji. Imani ni mtaji. Imani ni mtaji. Mtaji ni capital. Imani ni mtaji. Huyu mkulima wakati anapanda huwa anaamini. Huyu mtu mwenye alikuwa mgonjwa, mwenye mama askofu amekoti maandiko yake, alipopelekwa hospitalini aliamini huyu aliyembeba si mtu mbaya. Bwana asifiwe.
Na ile pia mwenye kusaidia aliyeumizwa aliamini huyu mtu namsaidia ni mtu mzuri. Imani kwa imani zilikutana. Huyu aliamini anayemsaidia na huyu akaamini anayesaidia. Sema amina. Na kwa sababu hiyo matokeo, mgonjwa alipona. Sema alipona. Kwa hivyo mkulima anapopanda mmea shambani, anaamini ya kwamba atavuna. Na hata kama hakuna mvua, sometime wengine hulima mapema, anaandaa shamba. Akishaandaa, akiona limekuwa tayari, anapanda, anasubiri mvua. Na akipanda anakuwaga na mbegu ya akiba, maana anajua kuna wadudu, kuna wanyama na kuna ndege watatu. Ikiwa mvua itanyesha kukapatikana kuna mahali kuna mapengo, atakuja apande mbegu nyingine, akiwa anaamini ya kwamba atavuna. Sema amina. Kwa hivyo ninaposema ya kwamba imani ni mtaji, imani ni mtaji. Asante Roho Mtakatifu. Imani ni mtaji. Mtaji ni nini? Mtaji ni nini? Mtaji ni nini? Mtaji ni kianzio, sema kianzio cha biashara. Mtaji ni kianzio cha biashara, kianzilishi cha biashara. Mtaji. Mtaji ndio unaoamua kiwango cha biashara yenye utamiliki. Mtaji ndio unaoamua aina ya biashara utakayofanya. Huwezi kutaka kuuza magari alafu kuja na mtaji wa shilingi 500. Inawezekana kweli? Huwezi kunataka kuuza unataka kuuza matrakta ukuje na mtaji wa shilingi 1000. Hapana. Bwana asifiwe. Mtaji ndio unaamua uzito wa biashara utakayomiliki. Bwana asifiwe. Na kwenye uzito wa biashara hapo, ukiwa unajua ya kwamba basi utafikia malengo. Lakini pia niseme ya kwamba kabla hujaingia kwenye, mimi si mwanabiashara, lakini niguse wanabiashara wale tuko na biashara, tuende mikono kama uko na biashara. Bwana asifiwe. Kabla hujafungua biashara lazima uwe na maono ya nini? Ya biashara. Lazima uwe na maono ya biashara, ya kwamba nataka niwe na biashara. Maono ni picha ya kile kitu nataka kufanya. Bwana asifiwe. Kuna maono wakati umelala ya Mungu, kuna maono yako na kile unataka Mungu akufanyie. Maono yako kile unataka Mungu akufanyie ni picha. For example, unataka kuwa na nyumba, unataka kujenga nyumba ya room 5. Lazima uwe na hiyo picha, hiyo nyumba unataka iwe ya aina gani, bedroom zikae vipi, zikae wapi. Pia lazima uwe na picha itapakwa rangi gani. Bwana asifiwe. Lazima uwe na picha sitting room itakaa wapi. Sasa utamuita engineer, architect akuja achore, na akichora atachora na mawazo yako. Niliona mtumishi mmoja kule Nairobi, kanisa imejengwa, amebomoa mara 3. Kwa nini? Fundi vile alichora ama engineer vile alichora, mwenye alipewa kujenga anaijenga tofauti, ilibidi abomoe, maana anatoka nje ya maono. Sema amina. Kwa hivyo imani ni mtaji ambayo ndiyo inaweza amua utafika wapi kwa kitu ambacho unataka. Bwana asifiwe. Maana kabla kuna watu wanafungua biashara na loan, anachukua loan ndiye afungue biashara. Na kuna mtu anafungua biashara kwa Kusaidiwa, anasapotiwa na mtu anafungua biashara. Lakini kabla ya kusapoti na pesa, lazima uwe na picha ya biashara unataka kufanya. Uongo ama kweli? Na hapo una hakika ya kwamba kwa hiyo biashara basi utaendelea. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni hili. Kabla hujafungua biashara lazima uwe na malengo. Lengo la hiyo biashara ni nini? Maana Mungu angalia lengo. Hata wakati unapeleka mtoto shuleni una lengo. Kwa nini unamsomesha mwanao? Lazima uwe na lengo. Lazima uwe na lengo. Kwa hivyo kama imani ni mtaji, basi imani lazima ione malengo yaliyo ndani yako. Lengo lako ni nini kuitumia imani? Bwana asifiwe. Sema amina. Sema imani. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Tunapoongea kuhusu imani, imani ni mtaji. Imani ni nini? Hebu uliza mtu, imani ni nini? Imani ni matumaini thabiti ya matarajio ya kesho. Matumaini thabiti ya matarajio ya kesho. Imani ni matumaini thabiti ya matarajio ya kesho. Imani ni matumaini thabiti ya matarajio ya kesho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani, jambo lingine, imani ni nini? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana leo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana leo. Maana wakati mwingine mtu ana maono, anataka kuwa na hospitali, maana yeye ni daktari, anasikia ulikuwa na kliniki ya macho? Ulikuwa na kliniki? Nini ilikupeleka kufungua kliniki ya macho? Kwa nini ulifungua kliniki ya macho? Haukufungua kuuza watermelon? Tueleze mtumishi wa Mungu.
Manake nilikuwa ndio nimesomea, so na nilikuwa na matumaini ya kwamba kupitia hii naweza kufanikiwa.
Tumpe Bwana makofi. Tuli usiketi. Alafu kuliendaje hiyo kliniki kufikia sasa?
Nilifungua ya kwanza Maua, nikaona ni bora niwe na nyingine, nikafungua nyingine kule Meru Town, nikafungua ingine Nairobi, nikafungua ingine Isiolo, na nikawa na matumaini ya kwamba naweza fanya bora nikiwa na hata nyingine sehemu zingine tofauti.
Tofauti. Alafu kukaishiaje kufikia sasa?
So nikafanya kabisa kabisa, lakini nikaona mapeni haileti vile nataka, nikageuza kazi,
Ukaiacha.
nikaachana na hiyo.
Ukaachana nayo. Ukafungua nyingine.
Hapana,
Ulifungua biashara nyingine.
nikaona sasa watu watapata njaa na wakipata njaa mpaka wakule. So maana huku wakigonjeka wanaomba wanapona, hawakuji. Na pia mimi ni mchungaji, so hata wakija wakati mwingine ninawaombea. So nikaona njaa hapa huwezi ombea, so nikaweka hiyo nikaweka,
Inahitaji kukula. Tumpe Bwana makofi kwa sababu ya mtumishi. Sema amina. Nimekuambia maono ni picha kile umefanya nini? Umebeba. Kwa sababu amesomea udaktari wa macho, akaamua afungue nini? Ulienda ukanena lugha ndio ukafungua. Risabababarambati. Ulinena lugha? Ulifikiria?
alafu nikapanga. Baada ya kupanga nikaona sasa ninaweza kuifanya vipi ikawa tofauti na zile zingine.
Ukahitaji pesa ndio ukaianza.
Kachukua pesa, ndio nikaona ni Nianze na nikaanza.
Jamani, Mungu akubariki sana. Sasa hivyo ndivyo imani inawaka kwenye maisha ya watu. Sema amina. Alipofungua biashara ile ya kuuza ama ya kutibu watu miwani, kutibu watu macho na kuwauzia miwani, aliamini atafanya nini? Lakini baadaye akaona hajafikia malengo na akaona bado hatatimiza ndoto, akageuza biashara. Na hii biashara ya kutibu mzee tumbo, sema mzee tumbo. Hata Yesu alipohubiria watu aliambia, kabla mjasema neema, ketini kwanza mkule ndio muende. Sema amina. Akageuza biashara awe biashara ya hoteli kushughulikia afya zetu. Bwana asifiwe. Bado alihitaji nini? Mtaji, alihitaji pesa. Na hivi ndivyo imani ilivyo. Yaani ukiona mtu ameamua kuachana na waganga, ile imani haijamsaidia. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ameamua kuacha pombe, ile pombe haijamsaidia. Anageuka upande huu sasa, amepata mtaji mwingine ambayo inaitwa imani, inaweza mletea kila anataka. Kwa mfano, kuna watu anakunywa pombe si kwa sababu ya raha, stress. Anakunywa alale. Mimi nimezungumza na walevi wengi mno. Nimezungumza na askari, nimezungumza na CID, nimezungumza na daktari, nimezungumza na walimu. Anakunywa pombe kwa sababu ya mawazo. Anakunywa pombe apate usingizi. Lakini anakuja gundua kwamba pombe haimsaidii kumaliza matatizo, bali inafanya wanakosana na mke wake, inafanya anakosa heshima kwa watu, inafanya anakaa wasivyotarajia watu, anaamua kuacha pombe. Sema amina. Imani, sema imani. Daktari akaamua sasa naachana hospitali, maana amesema nimekuwa mchungaji. Kwa hivyo watu wanaombewa makanisani, imani imebadilika, wanaenda kwa maombi, hawaji hapa kununua miwani. Wanaenda kwa maombi, hawaji niweke dawa ya macho. Ni kugeuza imani sasa. Ni kugeuza nini? Imani. Na imani ya biashara ya miwani na macho ni tofauti na hoteli bwana. Pala kwa miwani na macho hakuna mziki, lakini nenda kwa hoteli, sikia ka music pole pole, kanaimba, kuna ka TV hapo, unaangalia news pole pole. Yaani mazingira yako tofauti. Bwana asifiwe. Sema imani. Kwa mtu wa Mungu, imani ni matarajio ya kesho yatakayokufanya ya kwamba kesho yako itakuwa namna gani. Hebu tusome kitabu cha Ibrania. Niko kwenye msingi pale utangulizi. Waibrania 11 ule mstari wake wa kwanza na wa pili na watatu. Nipate msomaji ambaye tutahudumu na yeye. Imani.
Kitabu ni cha Waibrania.
Yes. 11 mstari wa kwanza mpaka watu. Media team bado pia mna, yeah, okay.
Inasema hivi: Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hebu rudia tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Achia. Sasa nataka tusome kanisa lote. Tuanze kuanzia sehemu ya A.
Basi
Kanisa 1 2, watakatifu wa Bwana. 1 2 3, twende.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusudi kimambo yasiyoonekana.
Hebu turudie kwa pamoja. Huo tu mstari wa kwanza. Hebu turudie 1 2 3.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana.
Hakika. Yes. Yes. Asante. Kusadiki ni kuamini bado. Kusadiki ni kukubali. Bwana asifiwe. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kusadiki mambo yanayotarajiwa. Yaani kitu hujakiona unasadiki, unakubali. Yaani Reverend, kwa mfano saizi, aishivyo Bwana wa majeshi aliye mbinguni, ili kanisa litabomolewa litajengwa upya. Amini hilo. Narudia tena, kanisa hii itabomolewa hapa, itajengwa tena katika jina la Bwana. Natangaza ya kwamba hapa ofisi zitakuwa juu ya ghorofa, haitakuwa chini. Huo mlima utaangushwa, huo mlima utachimbwa. Hii ofisi iko hapa, kuna wakati utaitafuta utaikosa, lakini utaipata ghorofani. Sema imani.
Imani.
Hatujaona ghorofa imejengwa, lakini tunaamini. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba imani, kama vile umekuwa ukienda Dubai, si umekuwa ukienda Dubai kuleta mali, imani ndiyo ina uwezo wa kusafiri na kukuletea kile unataka. Hujanielewa? Imani ndiyo inayosafiri ikuletee kitu kile unataka mahali ambapo hujafika, lakini imani nakiona kiko pale. Nimeombea Kimu wa Bishop Muriithi, baba yetu mwenda zake aliyeitwa na Bwana kwenda kupumzika hapa kwa hii madhabahu. Mnakumbuka? Akiwa taxi driver. Tuko na hizo picha za Kimu, ni vile tu ziko mbali, si kama media mnaweza kuwa. Akiwa alikuwa na jacket ya brown inakaa kama orange, alikuwa ameketi hapa. Huyu mzee alikuwa karibu na yeye, huyu na huyu alikuwa ameketi hapa, huyu lakini alikuwa karibu naye. Kimu akiwa hapo, huyo mama nguo ya white amekaa. Kimu akaja akapiga hapa magoti. Baada ya baba kusema niko na mwanangu anaishi Nairobi, na huyu mwanangu ni taxi driver na ni engineer mzima, ako na degree, na mwanangu nahisi tu suniruhusu nimuite akuje. Nikamwambia baba, hata bila ruhusa, mimi mwenyewe ni mtoto wako. Akasema basi utamuona hapa. Kimu alipiga magoti hapa, kama unaweza kumbuka. Nikasema kwa neema ya Mungu, kuanzia leo nimekufuta kazi ya taxi driver na nimekuunganisha na watu wakuu wa nchi, utapanda ndege kama matatu. Unajua wakati wa corona nauli ya kwenda China ilipanda karibu 200,000. Kimu alikuwa naenda China, Kimu anaenda Turkey. Wakati fulani Msomali amenunua gari Japan, ameshindwa kuileta Msomali. Kimu taxi driver ametoa gari ya Msomali amemletea Kenya. Haikuishia hapo. Kimu akaja akaniambia, mtumishi wa Bwana, kuna ndugu kule Maua anauza pikipiki, amenipatia contract ya kwamba mimi sasa nitamsafirishia nini pikipiki kutoka China kuleta Kenya. Nikamuuliza, hebu rudia. Akasema ndio. Muda huku enda akaniambia container imefika kutoka China ya mapikipiki. Nini kinafanya? Imani ambaye ni mtaji. Na ukiwa na mtaji kama mwanabiashara utajikuta ya kwamba umejuana na watu ungejuana na wao. Biashara itakulazimisha kujuana na watu ungejuana na wao. Biashara itakulazimisha kukaa na watu wakubwa. Biashara itakulazimisha kujifunza language ya biashara. Biashara itakulazimisha kujua mbinu za kuboresha, mbinu za kuzalisha biashara, mbinu za kuajiri watu na mbinu za kuhandle kesi za wafanyakazi. Si wafanyakazi wanaweza kosana wao kwa wao. Ya biashara. Kwa imani ambayo tunaizungumzia inaweza kukuweka mahali hukutarajia.
Inaweza kukuingiza mahali penye hukutaka na ukakaa hapo na hakuna mtu atakutoa. Sema amina. Imani. Wakati fulani nilikuwa naambia mke wangu, mimi Mungu anipatie, nataka tuwe na kamera. Ilikuwa 2015. Akaniambia okay, inawezekana, unasikiaje? Nikamwambia nasikia, tumwamini Mungu atupatie kamera. Tuliposema tumwamini Mungu atupatie kamera, nini kilifanyika? Mungu akagusa watu wale waliosikia nikisema nataka kamera. Point yangu iko hapa. Kwenye wale watu walijitokeza kusupport tununue kamera, hakukutoka ndani mtu aliyesema nitakulipia fare kwenda Dubai. Hakukutokea. Lakini nilimwambia nataka ninunue kamera nzuri. Na hiyo imani, kuna bwana mmoja nilikuwa nimemhudumia kwa neema ya Mungu, amepata kazi Dubai pamoja na mke wake, wamekuwa citizen wa Dubai na ni wa Kenya. Akasikia nikiongea kwa Facebook tunataka kununua kamera. Alipiga simu mwenyewe akaniambia, fanya hivi mtu wa Mungu, niruhusu nikulipie nauli. Huyu akisema nikulipie nauli, wale waliochanga pesa, mmoja akasema hapana, mimi ndio nitalipa. Sasa nikamwambia fanyeni hivi, wewe wa hapa nipatie yako itakuwa pocket money. Yule wa Dubai huyo ndio nitatumia yake. Akasema basi kama atakupi pocket money, tutaenda na wewe Dubai. Accommodation yako itakuwa juu yangu. Mimi nimelipia fare kwenda Dubai na watu wangapi? Sema imani. Sema imani. Leo naomba hiyo imani tunaizungumzia iunganishe watu na miujiza yao. Sema haleluya. Na tunapokuwa hapa, nataka kusema ya kwamba si watu wote mlio hapa mnahitaji kazi, na wala si watu wote mlio hapa mnahitaji ndoa, hapana. Na si watu wote mlio hapa mnahitaji magari, hapana. Lakini imani najua kila hitaji la mtu. Kwa nini? Kwa sababu imani iliyo ndani yako inajua unachotaka. Natangaza imani inajua unachotaka. Kuna watu wanataka amani, imani inajua unataka amani. Kuna watu wanataka upendo kwenye ndoa. Kuna watu wanataka furaha. Kuna watu wana pesa hawaitumii. Kwa nini? Ugonjwa alionao hamruhusu kula chapati, umruhusu kula nyama, umruhusu kunywa maziwa. Si unaona ako na pesa lakini anateseka. Unanielewa? Kuna mtu ana pesa anavaa yebo yebo. Ndio maana naambia kwa wamama, tafadhali, tafadhali, ambia wamama tafadhali. Hata kama hujui kuvaa high heel, nunua, tafuta matofali mangapi? Simamaga hapo, fanya mazoezi kwa imani. Fanya mazoezi kwa imani kwa raha zako. Siku ile imani imeleta pesa, usianze kutembea kodo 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 kodo. Sema haleluya. Sema haleluya. Tukiita sadaka hautajikwaa kwa miguu ya watu kwa sababu ulianza mazoezi mapema. Natangaza leo kuna kitu kinatendeka juu ya watu. Sema power. Fanya mazoezi mapema. Wamama oye. Wamama wa maua na wajua vigeregere vyao. Wamama oye. Sasa hiyo ndio sauti ya wamama sasa. Wababa oye. Sema amina. Sema imani. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ako na supermarket, ako na hardware, mwingine ana biashara ya maziwa, ni mtaji. Ukiona mtu ako na magari za kukodesha 3, 4, 5, ni mtaji. Ukiona mtu amejenga nyumba za rental, ni mtaji. Mheshimiwa kabla akuwe mheshimiwa, ile hoteli haikuwa imejengwa, lakini na kuonyesha ya kwamba alikuwa na hayo maono. One day one time, maua hii nitajenga nyumba za watu kulala. Sema amina.
Na kama mnakumbuka, kuna siku nyingine kwa revival hapa nilisema hivi, naomba Mungu apatie wana wa haya madhabahu mahoteli za kifahari, maua. Mkutano uliofuata nikaja nikaambiwa, mtu Mungu, Mungu amejibu tayari. Na sasa hii hoteli umeingia unalala ni ya mwana wa madhabahu ya Full Gospel. Sasa nasema hapa kutoke watu wenye mabasi hapa. Hapa kutoke watu wanamiliki chopa hapa. Sema haleluya. Natangaza itoke hapa. Kutoke watu wenye petrol station. Yani wakitafuta petrol station nzuri maua ni ya mwana Full Gospel. Utanielewa? Nimeona hapa hakuna, wacha nigeukie watu wa runinga. Wacha nigeukie watu. Nimeona hapa hakuna mtu anayetaka hiyo. Kuna watu? No, hapa sijaona kuna watu wa kupokea hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akiwa anaingia Yerusalemu walipiga kelele mpaka akasema waambie wanyamaza. Akasema no, wakinyamaza hawa atainua mawe. Na wewe sema mawe hayatamiliki baraka zako, mawe hayatamiliki biashara yako, mawe hayataendesha magari yako, mawe hayatamiliki amani yako. Sema haleluya. Yesu akasema hawa wakinyamaza nitainua mawe. Sema mimi siko tayari mawe yafurahie wema wangu niliyopewa na Bwana.
Yafurahie iliyopewa na Bwana.
Mawe hayatafurahia hatima zangu nilizopewa na Bwana.
Mawe hayatafurahia hatima zangu nilizopewa na Bwana.
Mimi mwenyewe nitafurahia.
Mimi mwenyewe nitafurahia.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ikiwa unaamini nami mpe Roho Mtakatifu makofi.
Haleluya.
Ndio maana nikasema na kurudisha nyuma, kabla hujajenga nyumba lazima uwe nayo picha. Lazima uwe na picha. Haikuishia hapo kidogo, nikaambia mke wangu, Roho Mtakatifu ananiambia anataka kunipatia ofisi. Akasema okay, amesema hivyo basi wacha tuombe. Akasema huyu Mungu amenena na muamini Mungu wako itatendeka. Baada ya maombi Mungu akanipatia idea ya hiyo ofisi, vitu vile nahitaji ni vitu vya aina gani, idea ambayo nitatumia. Baada ya muda mchache tu Mungu amegusa watu, wamejitokeleza, ikaonekana hii ofisi inahitaji kama milioni 1 na ya ile vitu tulihitaji, maana kulikuwa na kompyuta, printer na nini. Yani hapa ni ofisi, pale kuna mambo ya printing yanaendelea. Yaani kulikuwa na mambo mengi tu. Mungu akagusa watu, akagusa watu. Kwa sababu imani yangu nilitaka vitu vizuri. Ndani ile timu ama ndani ya watu walioguswa kusimama na ofisi, mmoja akasema, mtu wa Mungu, si unaweza kukubali ukanunua vitu China? Nikamwambia hata kesho kama China kunaendeka, kesho tunaweza rauka asubuhi. Unanielewa? Kama China kunaendeka kesho tunaweza rauka asubuhi twende. Akaniambia, mtu wa Mungu, ni masaa 8 tukiwa angani na saa 4 jioni. Kwa hivyo kukata tikiti itakuwa kazi. Kamwambia sawa. Kwa hivyo tufanyeje? Hebu nipatie muda wako. Kamwambia okay, nafikiri siku fulani tarehe fulani itakuwa sawa. Tukashughulikia tikiti bra bra bra, katoka. Huyo nimeenda China. Kanunua vitu vile tulitaka, kanunua zile vitu tulitaka. Mimi ni wakati naambiwa kunakuwa na ofisi, nilikuwa na picha ya ofisi, lakini sikuwa na picha safari ya China. Lakini kwa sababu ya imani, tabia ya imani siku zote huwa inakushangaza. Narudia tena, tabia ya imani huwa kawaida yake ni kushangaza watu. Na kwa imani nikaenda China, tukaenda Hong Kong, tukaenda Bangkok, pita pita mitaa. Lakini kilichonishangaza kufika kule nakuta kuna Mchina pia maskini bwana. Nikasema huyu sitampita mpaka nikusaidie, semekane Mkenya alisaidia Mchina. Na sitakupa pesa ya Kenya maana utaitupa, nitakupatia dola. Nikatoa dola pa, nikasaidia nini? Na hapa nikijua tuko na deni ya Mchina, alitujengea nini? SGR. Lakini nimesaidia nini? Mchina. Sumpe Bwana makofi. Sema imani. Naomba leo kwa imani ulionayo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi Ajifunue kwenye maisha yako. Sema amina. Hakuna siku tajiri ametafuta wafanyakazi. Watu ndio wanatafutaga kazi. Hujanielewa? Hakuna siku tajiri ametafuta nini? Wafanyakazi watafutaga nini? Kazi. Watu wenye imani vitu huwa vinawatafuta. Kwa sababu gani? Imani ndiyo inaenda kuvileta, si wewe. Imani itakuletea. Ai, imani itakuletea. Na tajiri mwenyewe tajiri haulizagi mfanyakazi naomba nikufute kazi. Ushawahi sikia? Labda Tanzania tu ndio utaulizwa naomba nikushike. Polisi atakuuliza naomba nikushike. Umwambie sawa, sawa afande nishike, na anakupeleka wapi? Police station. Yes, Tanzania askari anakuuliza naomba nikushike. Anaomba akushike na anakushika. Hata ukikataa si obvious atakushika tu. Kwa hivyo inabidi ukubali nishike. Naomba leo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi afanye kitu kwenye maisha ya mtu. Sema amina. Sasa nataka tuangalie kazi za imani. Kama imani ni mtaji, nataka tuone kazi ya mtaji. Ukiwa na mtaji unaweza ukafungua biashara ya juice, maziwa, kuuza simu, kuuza pikipiki, spare parts za magari, kuuza maji, kuuza carpet kama hizi ni mtaji. Kuuza microphone hizi ni mtaji, kuuza keyboard mtaji. Siku nyingine mhubiri mwingine alikuja kanisani. Alipohubiri akamaliza, Roho Mtakatifu akaniambia, huyo mhubiri asitoke kwa madhabahu, peana hiyo keyboard. Keyboard ya 700. Kuna 700, kwa 600, 700 na nilikuwa kubwa, ni mpya hatujamaliza miezi mitatu. Nikaita, funga hiyo keyboard. Microphone nimenunua ya karibu 30,000 mpya. Weka kwa box. Patia mhubiri. Akaenda. Imani kaniambia ile keyboard itakuja ni kubwa kuliko hii. Muda hukuwa mrefu Mungu akatupatia keyboard ya 900. Naongea habari ya imani. Sema imani. Muda hukuenda si keyboard 700 imeenda. Imani ikaniambia sasa unapewa kamera. Nikamwambia mke wangu Bwana anatupatia kamera. Imani inaongea ndani, inatupatia kamera. Ndani ya wiki moja, unajua kuna tofauti unaongea vitu kuna pesa kwa account uende withdraw ufanye. Unanielewa? Imani ni ya wale watu hawaongei kama kuna kitu wanaona, kama hakuna. Hakuna ambao unaweza itanisha, hakuna. Unaambia watoto wekeni maji jikoni tutapika. Mama hakuna unga. Nawaambia weka maji jikoni. Muda hujaenda unasikia mgeni. Hodi karibu. Kuingia hivi kikapu. Boda boda amebeba unga wa chapati, unga wa sima, nyama ya kuanzia, samaki ya kupika kesho. Imani baba. Si imani maharage yako jikoni, unga wa ngano kwa unasema leo tutakula chapati maana kuna unga. Hapana, hakuna unga, hakuna maharage. Unaambia leo tunakula chapati na nyama ama na kuku. Imani. Imani inayosababisha hata kuku za mtu zishikwe na ugonjwa wa kuku, aone badala zikufe zote, huyu anatokelezea na jogoo. Hujakaa sawa. Mwenye duka, panya wametumwa, panya wameambiwa nenda kwa ile duka, kula unga, toboa mifuko. Wanatoboa mifuko karibu 5 10. Huko mifuko 5 ni yako, 5 ni ya mwingine. Hata kama mpigi makofi, mama amepiga makofi peke yake. Sema amina. Na anaanza kufikiria unga utaenda wapi. Akishika simu apigi na kuwa nzito, anarudisha. Anasikia okay, Mama Njoki. Sawa. Mama Njoki ndiye ameambia watoto wanakula nini? Chapati na kuku. Tayari inaitwa kideri ama gederi. Kideri. Ugonjwa wa kuku unaitwaje? Kideri. Kideri imeleta jogoo. Panya wametumwa wa supply unga. Hujakaa sawa. Hujakaa, kuna mtu hajalala. Anasikia hata akutumanie ka 500. Hajalala. Akutumanie ka 1000. Hajalala. Kushika simu hivi, ulikuwa na Fuliza 500, anaamrishwa tuma 1000. Fuliza inakula 500, 500 na mafuta. Chapati zimeliwa sijaliwa.
Nacheza na imani wewe. Sema imani. Sema imani. Watoto wanakula. Hebu angalia. Watu wenye imani tabia yao ni wajasiri. Jambo la pili, hawajui kukata tamaa. Jambo la tatu, hawajui kuvunjika moyo. La mwisho kabisa, watu wa imani wanangojeaga sauti ya kutoka mbinguni. Sema haleluya. Mbingu ikisema wataendesha magari, hata kama wana viatu, wanajua one day atakamata steering, atakanyaga mafuta, ataengage gear. Sema power. Elisha akasema, hamutaona mvua, hamutaona mawingu, tengeneza mahandaki. Tengeneza nini? Mahandaki. Watu wakaandaa mahandaki bila kuona mvua. Lakini kabla Elisha atabiri, imani ilimwambia lazima hapa Mungu aabudiwe. Itisha mtu wa keyboard. Ndio unaona keyboard is please, wakati mnacheza kuna unabii unashuka kwa wale waimbaji. Akimaliza anaenda kuandika wimbo. Yaani vile watu wanaimba hapa kuna kawimbo kanashuka. Bwana asifiwe. Drum, mtu wa drum ukicheza hapa kuna ujumbe wa mhubiri unashuka pale. Elisha alipochezewa kinanda, mkono wa Bwana ukawa juu yake, akatabiri. Asante askofu. Natangaza nawe hivyo. Kwa hivyo naomba ya kwamba sometime mkiona soloist ana complain, msicheze na hasira ama technician. Haleluya ndugu. Bwana asifiwe ndugu. Sema amina kubwa. Usiseme wanakusumbua. Hapa kwa hii timu kuna Elisha na unabii wa watu, na anahitaji sauti nzuri sana ili aweze kutabiria watu hapa. Sema haleluya. Ukiona anasema sauti haiendani, we ng'ang'ana mpaka aridhike, maana akiridhika unabii unatoka kwa unatoka unabii, anatabiria maisha ya watu. Sema haleluya. Leo kuna Elisha hapa hapa, kuna Elisha hapa leo. Watatabiria Maua na Meru County, watatabiria Kenya na mataifa mengine. Na hata baba yetu askofu tunaomba akienda Angola, Mungu wa mbinguni akatabiri ndani yako kupita kawaida. Ukienda South Africa, Roho Mtakatifu atabiri kupita kawaida katika jina la Bwana majeshi. Mahali popote utapita uache alama katika jina la Yesu. Sasa angalia vitu vile ambavyo vinafanywa ama kazi inayofanywa na imani. Kazi inayofanywa na imani. Asante Adonai, utukufu na heshima ni vyako. Imani, jambo la kwanza, inatupatia wokovu. Imani inaokoa. Number 1, imani inaokoa. Hakuna vile utaokoka ikiwa haujaamini. Inawezekana? Hakuna wokovu. Na hakuna vile askofu mtu ataenda kwa mganga kama hajaamini. Si lazima aamini. Kwa hivyo jambo la kwanza, imani inatupa nini? Wokovu. Sema amina. Kitabu cha Marko 16 mstari wake ule wa 15 hadi pale 16. Inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwanza, yani kumbe tunapohubiri watumishi wa Bwana, hata kuku anatakana kusikia sauti ya Mungu. Kiumbe si mwanadamu, jue ni chochote. Hata hawa lizard hawa inzi, hata umbu anatakana kusikia. Komba mwiko wanatakana kusikia. Tukisema watoke kwa nyumba yako lazima waende. Kuna nyumba ambazo unakuta kwamba ukiweka kikombe kwa chai, kikombe cha chai kwa meza, komba mwiko ashakibatiza. Huwezi kukitoa kwa kabati usavu chai, lazima kipitie kwa maji, maana komba mwiko amezidi. Unanielewa? Na kuna watu wamehama vitanda, wanaishi kwa viti kwa sababu ya kunguni. Nimekuja na dawa inaitwa imani. Ai? Yaani watu wanahama vitanda kwa sababu ya nini? Ya kunguni. Kwa hivyo Yesu akisema kwa kila kiumbe, hata kunguni nikisema kwa imani toka, lazima atoke, achilie ulale usingizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba imani Ni tofauti sana na vile watu wanasikia. Hebu twende mstari 16. 16 inasemaje? Inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Hapo kuna koma. Asiyeamini atahukumiwa. Full stop. Kwa hivyo imani ni judge. Sema imani ni judge. Ambia mtu imani ni hakimu. Umesikia, aaminie atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo imani pia inaweza kuoperate kama lawyer. Lawyer si hakimu. Wakili sio hakimu. Kuna wakili na asante ndugu yangu. Wakili ndio lawyer, judge ni hakimu. Sasa imani inaweza ikasimama pia kama lawyer kukutetea. Huyu si wako shetani. Hebu angalia, Musa aliua mtu akazika. Musa ndio huyo. Shetani akangoja Musa alipokufa tu, pa jamaa akatokelezea, huyu haendi, huyu ni wetu. Malaika akatokea akamwambia, sikiza, si huyu, si huyu. Bwana na kukemea shetani. Musa hana habari. Maana Musa alipoua hakutaka kuua. Musa alikuwa anafanywa training ya kazi iliyo mbele. Hujashikanisha? Alikuwa kwa training ya kazi iliyo wapi? Mbele. Ya kwamba ili Israeli watoke Misri lazima kutamwagika damu. Siku ile wanatoka. Unanielewa? Na hebu angalia. Musa amekufa na aliua mtu akazika. Shetani anataka Musa. Musa kuua, imani yake haikuwa kwa kuua. Imani yake ilikuwa ni kutetea Mwibrania. Ili alikuwa anaonyesha kwamba ako pale kama mkombozi, hayuko jinsi wanamjua kama Musa wanamjua, ako pale kama mkombozi, ako pale kama mwakilishi wa Mungu. Na ilikuwa ni lazima kile kitendo kifanyike ili Musa afanye nini? Itafika wakati watasema jamaa aliyeua jana anataka kuua tena mwingine. Hiyo ndio Mungu alitaka. Musa ikabidi afanye nini? Akimbie. Lakini kama hangelikuwa ameua mwanzo, angetoroka. Asante Baba. Makusudi ya Mungu, asante. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu kabisa kwamba lazima auwe, na kupitia kuua kwake kutafanya aende kiganjo vizuri. Na kiganjo ya Musa ilikuwa ni kwa Jethro. Akae kwa Jethro miaka mingapi? 40. Na baada ya miaka 40 atolewe pale. Tunaongea habari ya imani. Sema imani. Kwa hivyo imani ikamtetea Musa, maana alifanya kwa sababu ya Mungu, hakufanya kwa sababu yake. Alipofanya kwa kutetea Mwisraeli, basi yule Mwisraeli ama yule Mwibrania ni kwa sababu ya Mungu. Na shetani akaambiwa uache mwili wa Musa na ashakufa. Jambo la pili, shetani alijua kwamba Musa alipasua amri ngapi? 10 za Mungu alipasua mbao. Kwa hivyo shetani alienda akiwa na evidence. Huyu bwana ameua. Jambo la pili, amepasua amri 10. Jambo la tatu, shetani alienda na evidence. Musa aliambiwa ongeresha jiwe litoe maji. Musa akagonga na fimbo. Unaona pressure, yani watumishi wa Mungu nimegundua kumbe sometime washirika wanaweza fanya mchungaji ukafanya maamuzi yasiyo ya sawa. Hebu nisikilize wewe. Musa kupiga jiwe litoe maji alikuwa anasukumwa. Tunataka maji. Tunataka maji, tutakuua. Tunataka pressure, tunataka maji. Na jamaa mtu wa watu alikuwa kigugumizi. Ha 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 ngozi kidogo. Alikuwa kigugumizi, na ndio maana aliambiwa Haruni atakuwa profeti wake na Musa atakuwa Mungu mdogo. Sema amina. Musa akagonga jiwe, maji akatoka, watu wakanywa, wanyama. Lakini Mungu alikasirika kwa sababu hakutaka agonge jiwe na fimbo, alitaka aongerese jiwe ili Mungu aonyeshe nguvu zake. Natangaza Mungu aweke uwezo wa kinywa chako leo. Chochote unaongea kiwe cha baraka. Sema haleluya. Mungu alitaka kuonyesha ya kwamba Anafanya vitu mwanadamu hawezi kufanya. Mungu alitaka ajipatie utukufu. Mungu alitaka jenga imani ya wana wa Israeli wasiamini vitu walivyo navyo, wamwamini Mungu asionekana. Haonekani, but anafanya vitu vinavyoonekana. Mungu haonekani, ila anafanya vitu vinavyoonekana. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Nini kinazuia hukumu ya Mungu juu yetu? Ni imani. Yohana 3:16. Yohana 3:16 media inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila afanyaye nini? Asifanye nini? Kila afanyaye nini? Asifanye nini? Inamaanisha yoyote ambaye anaishi duniani hajamwamini Yesu amepotea. Hata kama ni tajiri ana mali amepotea. Hata kama kuna digrii 6 amepotea. Na mtu aliyepotea hawezi fika endako. Mtu aliyepotea pia hupoteza alivyo navyo. Kwa nini? Atakutana na wakora watamnyang'anya, maana hajui njia. Nairobi kuna jamaa wanakaa tu tayari. Nilikuwa nauliza Kamkunji iko wapi? Kamkunji ni mbali. Hapa nafikiri utapanda magari matatu, lakini okay, kuna njia shortcut unaweza ukapitia haraka na ukafika. Lakini pia unajua lazima uangalie maji. Maji. Haina shida, nionyeshe njia, nitakupatia hiyo maji. Ukinipatia 500 nafikiri sijakuumiza sana. 500 njia peke yake. Wafanye hivi basi, uko na ngapi? Niko na 300, leta. Anakuambia chukua boda boda. Boda boda mpeleke Kamkunji, ashakuacha mahali mtapita, wewe ndio unajua. Unapanda boda boda Kamkunji, unakuta ni kutoka hapa na msikitini. Maana amefanya nini? Hujui njia na umepotea. Sema amina. Sasa imani, wakati hujamwamini Yesu umepotea. Ukimwamini Yesu umerudi kwa njia. Sema amina. Mtu ambaye anataka kusema hivi, hata nikakuombea ukapona, si maombi yamekuponya, ni imani. Narudia, hata nikakuombea ukapata kazi, si maombi yamekupa kazi. Hapana, imani. Maombi, sema amina. Maombi yanafanya kazi kulingana na imani ulionayo. Mungu haponyi mtu kwa sababu ni mgonjwa, anaponya mtu kwa sababu anaamini Mungu anaponya. Mungu habariki mtu kwa sababu ni maskini, anabariki mtu kwa sababu anaamini Mungu anafanya nini? Anabariki. Natangaza Bwana akupe baraka. Sema amina. Hebu tutoke kwa hilo. Jambo la pili. Jambo la pili linalofanywa na imani. Imani ni mlango ama ni lango. Imani ni lango la kiroho linaloleta utukufu wa Mungu kwenye maisha ya muamini. Imani ni lango. Lango si mlango. Lango ni gate. Mlango ni door. Nanielewa? Sema amina. Usiangalie wale watumishi wako pale mlangoni, niangalie mimi please. Hivyo ndivyo imani. Ukiangalia pale imani yako ni ya kuangalia watu. Lakini ukiangalia kwa madhabahu imani yako ni ya kubarikiwa. Wewe uko hapo, wewe. Hebu tusome kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 11. John. Amina. Tumpe Bwana makofi kwa sababu ya mama askofu wakati anaingia kati. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya mama askofu.
Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya mama askofu. Karibu sana mama yetu. Yohana 11, Yohana 11 mstari wake wa 40. Yohana 11 mstari wa 40. Kwa haraka tu nisome sana.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Naam. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Huyu ni dada ya Lazaro.
Mungu.
Lazaro amekufa wa Bethania na amekaa siku 4, Lazaro ananuka. Yesu anakuja na aliitwa akiwa mgonjwa, ashakufa na hata amezikwa, watu wamemaliza matanga, na hapo ndipo Yesu anatokea. Sema anatokea. Dada ya Lazaro anamwambia, Bwana, kama ungekuja mapema ndugu yetu angefanya nini? Hangekufa. Sema amina. Hangekufa. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Imani inaruhusu utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Huwezi beba uwepo wa Mungu kama hujamwamini huyo Mungu mwenye uwepo. Ni upendo wa unafiki wakati mtu anasema anapenda wazazi na apendi watoto wake. Yaani reverend, mtu anasema anakupenda apendi watoto umezaa. Hiyo ni upendo wa kweli? Mtu anasema anakupenda anti na apendi watoto wako. Hiyo ni sawa? Ama mtu anasema anapenda wazazi na apendi watoto. Huyu mtu ni wa sawa? Wahenga wanasema ukipenda kidonda unapenda na usaha. Nirudie tena. Ukipenda kidonda unapenda na usaha, kwa sababu usaha hutoka kwa kidonda. Kwa hivyo naona watu wananiangalia na pale chini wanaangalia chini. Si uinue uso usiangalie chini huko nyuma. Sema amina. Okay. Wacha nirudi pande hii. Naona wale wa nyuma, wacha nirudi kwa hii upande huu. Sikiza. Sikiza, sikiza. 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 Kwa njia nyingine, dada yake Lazaro ni sawa na kumwambia Yesu, leo ndio tumejua kabisa upendo wako si wa kweli. Maana ungelikuwa ni wa kweli, ndugu yetu angekufa. Unaona? Maana kile cha kusema ya kwamba kama ungekuwa hapa hangekufa. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa nani? Ni kumaanisha kwamba ili ubebe uwepo wa Mungu lazima umpende Mungu mwenye uwepo. Sema amina. Na watu wa Mungu, nataka kusema ya kwamba kanisa la Bwana, waimbaji, wacheza vyombo, wahubiri, baba yetu askofu, baba yetu reverend, mama askofu, watumishi wote mko hapa, ya kwamba ulimwengu wa sasa hauhitaji sheng kwa madhabahu, unahitaji uwepo wa Mungu. Kwenye kila huduma tunaoifanya haihitaji ujuzi, inahitaji uwepo wa Mungu. Mahali kuna uwepo wa Mungu kuna uzima. Mahali kuna uwepo wa Mungu kuna kila aina ya baraka. Mahali kuna uwepo wa Mungu watu hawalazimishi kuomba. Uwepo unakuambia hapana, inua sauti tena, hapana, hujaombea fulani, hapana, hujaombea hili. Ndio maana maandiko anasema hivi, kitabu cha Warumi mlango wa 8:26, ya kwamba hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, akiwaombea na watakatifu kama apendavyo Mungu. Huyo Roho ili aombe vile Mungu anataka ndani yako, huyo Roho ili aombe vile Mungu anataka, lazima kuwa na uwepo wa huyo Mungu. Lazima kuwa na uwepo. Mtu wa Mungu, mahali kuna uwepo wa Mungu, hata tukiweka hivi tuseme hatutaki drama, hatutaki keyboard, hatutaki, tupige makofi, Mungu atashuka bado. Unanielewa? Mungu atafanya nini? Nani alitoa watu mjini wakaenda jangwani kumtafuta Yohana Mbatizaji? Kwa jangwa, porini, wanafata uwepo wa Mungu. Hii inamaanisha mchungaji, ukifunguliwa kanisa useme sasa mimi ndio nimeletwa hapa, hapa kumekauka, watu wanaishi mbalimbali. Wewe uliza Yohana Mbatizaji.
Sasa hapa umenileta hapa ni jangwani, hapa kumekauka. Sasa watu washirika wenyewe uwepo. Yesu, maandiko yanasema hivi, mahali kuna mzoga ndio kuna, mahali kuna mzoga ndio kuna kutanika nini? Tai. Pale kuna mzoga ndio tai wanakutanika. Mzoga. Mzoga ni mnyama aliyekufa. Alafu tunajua eagle. Tai ni eagle. Mahali kuna mnyama amekufa ndipo eagle wanafanya nini? Kutafuta nini? Msosi. Mahali kuna uwepo wa Mungu watatafuta chakula, watatafuta uzima, watatafuta neema. Ninakuombea ya kwamba ruhusu imani ifanye mlango mkubwa ambao unaleta watu ili wapokee neema. Sema haleluya. Sema imani ni lango. Hebu angalia huu mlango tunauita mlango mdogo, ule tunauita mlango mkubwa. Tukifika pale kwa fensi tumegeuza lugha, tunaitaje? Tunaitaje? Tuanze kwa lugha ile kutoka Marekani kwanza. Inaitwaje? Gate. Si inaitwa gate? Tukirudi kwa lugha ya hapa nyumbani inaitwa lango. Inaitwa nini? Lango. Yaani ni kubwa. Na Yesu alipokuwa msalabani, kitendo kile cha kuweka mikono hivi akisulubiwa, fanya hivi, ilionyesha kwamba ule mlango uliotumika watu kwenda kwa madhabahu waende kutubu, sasa si mlango tena, ameleta lango. Lango. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kikaribieni kiti cha rehema ili mpate neema itakayowasaidia wakati wa mahitaji. Tunaipata kiti cha rehema kinapatikana wapi? Kwa madhabahu. Neema ya Mungu inapatikana wapi? Na ili patikane lazima uwe na imani. Hebu sikiza, hebu twende, hebu nisomee, twende. Okay, Warumi umeweka. Asante. Ubarikiwe na uzao wako wote. Ubarikiwe mpaka unuke baraka. Yeah. Si apandacho mtu ndicho avunacho. Hebu turudi pale kwa Yohana. Unabarikiwa lakini akili inaongea. Kuna mtu anasaidika? Hebu twende hapo Yohana tulikuwa 11:40.
11:40.
Yes.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi
41.
41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria,
wajue Hey, kwa sababu revival hii wanaohudhuria hapo usiku wa leo. Yaani Yesu anaomba maombi ya thanksgiving. Ulisikia roho ya kifo na kukamata, roho ya mauti na kuvunja, tunapasua jeneza, tunakatakata, tunaondoa sanda. Imeandikwa hivyo? Hebu anza. Alisema ninakushukuru. Man, already kuna uwepo wa miujiza. Already kuna uwepo watu wenye imani. Ai. Already kuna uwepo wa kupeana watoto kwa watu. Lakini wewe unaombewa mpaka utingisho, mpaka mhubiri arudi nyuma, akunje koti, akusukume. Hapana. Hiyo si maombi. Hiyo si ni sarakasi baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu twende, hebu sikiza.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Yes.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu, wanaohudhuria, nalisema haya,
kwa ajili ya revival hii wamehudhuria hapa na mimi nasema leo,
ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Kusadiki bado ni kuamini. Ili waamini apostle ametuma maua aletee watu majibu yao. Sema haleluya.
Haleluya.
Wajua apostle ametumwa, ametumwa na funguo za gari ya mtu, ametumwa na kipawa cha mtu, ametumwa na nyumba ya mtu, ametumwa na ndoa ya mtu, ametumwa na baraka za watu, ametumwa na amani ya watu. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema power.
Power.
Yes.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Sasa leo ukiomba uanze kulia, usiangalie wale wanakuangalia. Kama Yesu alilia, kuna watu wanalia kwa sababu nini kinafanya nalia? Uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi. Wapendwa, uwepo wa Mungu ukiwa kanisani, ukiwa kwa ibada, hautaambiwa na mtu anza maombi, hautaambiwa piga magoti, huwezi ambiwa inua mikono juu tumwabudu Bwana, huwezi. Saa ingine waimbaji wanapata kazi ngumu sana, wanahisi uwepo wa Mungu umejaa, lakini mtu wa Mungu mwenye ako pale kwa sababu ajui network ya mbinguni, unasema jamani tuinue mikono, hata inui, akoza hapo. Akimaliza hiyo anaanza kutoa watu kwa mlango, anakuchukua na macho rrrr kwa kiti, anarudi, anakuja upande, anakuchukua kwa macho rrrr, pa, anakuweka. Mtoto amelia, anamchukua na macho rrrr, nje. Sema sio mimi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali kuna uwepo wa Mungu, hata mikono yako kutoa sadaka na uwepo. Lakini kuna watu mikono ikiwa haina uwepo inajua 50 bob na 500. Akiingiza hivi pa, amejua ni 500 inabaki. Na 150 kwa katikati ya 500 6. 50 inatoka, maana vidole vina macho. Na wanatoaga wakiwa hawaangalii kikapu, wanatoaga hivi, wanakujaga hivi. Ukiona mtu mwenye anatoa sadaka na asiangalie kikapu cha sadaka, mikono yake iko na macho.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu na kuabudu. Heshima na enzi vina wewe. Nataka watu 15. Watu 15. Watu 15 wanaume, wacha niweke wanaume 8, wanawake 7. Kwa haraka tu. Njoo tu. Hauji kutoa pesa. Njoo, si pesa unakuja kutoa. Unajua nimetaja pesa. Ukitaja pesa damu imeenda Isiolo. Mwili uko maua. Wanaume 15, nita count. Lakini baadaye ukijua kile na kuitia utalia machozi. 1, wanaume 7, wanaume 8, wanawake 7. 2, 3. Wale watakuja. Okay, wanawake ni wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nataka wamama wengine, mama mmoja, hata kama ni msichana, njoo. Njoo. Kimbia haraka. Nataka wanaume 8 kwa 15. Wanaume 8. Wanaume 8. Wanaume 8. Ni 15. Wanaume 8. Umefika 8. Hebu nisaidie, nisaidie mtu wa Mungu. Pastor, nisaidie kwa sababu nataka kuonyesha imani vile inafanya kazi. Wanaume ni 7. Okay. 7. Wamefika 15. 15. Okay. Asante. Na sasa 15. Hebu wapi karaoke? Karaoke, hebu njoo karaoke. Niletee. Yes, yeah. Sema amina.
Amen.
Sema imani.
Imani
Imani ni lango, sema ni lango.
ni lango.
La utukufu wa Mungu.
La utukufu wa Mungu.
Lango kunaingia magari, lango kunaingia trela. Trela haiwezi ingia kwa mlango, si ndio? Lakini kwa lango inaingia. Imani ni lango linaloleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Lazaro anafufuliwa kwa sababu ya imani. Maana Yesu alisema, sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Akasema liondoeni jiwe, wakaliondoa jiwe. Yesu hakuanza kukemea kifo, alianza kushukuru Mungu. Anamshukuru kwa sababu ya watu waliohudhuria, anamshukuru kwa sababu ya kutumwa kwake. Asante kwa kunituma. Pia waamini, si kujituma, nimetumwa na wewe. Imani itakuwa lango la popote na kanyaga, basi unakuwa na kibali special popote unaingia. Kibali special. Kuna vibali vya kumiliki mashamba, kuna kibali cha kumiliki gari tunaita logbook, ni kibali cha gari. Kuna kibali tunaita passport kinachokuruhusu uende nchi za nje, utumie usafiri wa ndege. Kuna kibali cha kumiliki shamba tunaita title deed, na kuna kibali cha kimungu, sema amina, ambacho hakishikwi kwa mkono, kinabebwa ndani ya utukufu wa Mungu. Kibali cha Mungu hakionekani kwa macho ya nje. Karaoke please. Nasubiri nyinyi karaoke. Wakati wanakuja, jambo lingine imani, tunazungumzia imani. Jambo lingine imani. Leo naomba malango ya kuingiza mafanikio ya mtu leo. Iruhusu imani leo ifanye kazi. Namsubiri karaoke. Ya. Asante. Wekeni hapo. Wekeni hapo. Yes. Asante. Wapi zile nataka vijana 10, vijana 10, kimbia haraka. Youth. Kijana mmoja, nikifika tatu sikuje. Mmoja. Nikisema kimbia ukimbie seriously. 2, 10. Vijana mkifika 10, nataka nikuonyeshe vile imani inafanya kazi. Kwa haraka tu watumishi. Vijana, okay, tuko wengi mno, tunaweza tukasonga tujipange laini. Alafu naomba niwasumbue ndugu zangu, mama zangu wengine hapa, wengine ndugu zangu, wengine msimame hapo, kuanzia hapa kwa daktari, daktari wa kwanza hapo, wengine wafuate. Tuanze mzee, tupange, ingia hivi, ingia hivi, ingia hivi, ingia kini mwa, angalia pande hiyo. Angalia huko. Daktari wa mwisho, Pius, njoo pande hii. Mama, ingia hivi. Anzia hapo. Angalia upande ule. Angalia hivyo hivyo. Angalia upande. Wacha kwa msiangalie pande hii. Nyinyi angalieni huko. Angalia upande, songa, songa mama. Songa. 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 Pius, songa, songa. Yes. Yes. Aya, vijana. Aya. Nyinyi simamani. Okay, nyinyi simama hivyo. Nisaidie, nisaidie. Please. Hebu nisaidie. Nataka nikuonyeshe imani. Nataka kufanya ka demonstration kidogo hapa uone. Nisaidie hapa kuja, funga huyo macho. Funga hii macho hapa. Nataka nikuonyeshe. Funga mwingine. Asante. Macho. Hivyo. Pius, uko hapa?
Niko hapa.
Saidia pale alafu kujiunge mkanda hapa. We peana wa kufunga kwa pale, peana. Chap chap wenye kufunga. Peana. Funga, funga. Funga macho, asichungulie huyo mtu. Huyu bwana anachungulia huyu. Huyu atatuuza huyu. Huyu amefungwa vizuri. Msiwafunge mapua, watapumua namna gani? Unahakikisha pua ya mtu umeiacha.
Yes. Funga huyo. Funga huyo. Sema imani.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu. Funga. Oh. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, balisha uachi oh. Sharp kidogo, sharp kidogo. Uninyunyiziaye maji
Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona upenda kama mti kando ya mto, hivyo
hivyo nilivyo, uachi ninyauke.
ona upenda.
Sasa nyinyi naomba msiangalie daktari, msiangalie pande hii. Yes, namna hiyo. Na nyinyi wa katikati msiangalie pande hii. Sasa nataka kufanya ka demonstration kidogo kuhusu imani. Kwa hii point ya kusema imani, nimekupatia point number 2, si ndio? Number 3 nasema hivi. Imani ndiyo itaamua kesho yako itakuwaje. Imani ndiyo itaamua kesho yako itakuwa vipi. Imani. Sio maombi nitaomba, imani. Maana maombi yangu yatatumia imani yako kufanya kesho iwe nzuri. Sema amina.
Amen.
Sasa hapa hawa tuweke ya kwamba ni mtu amekuja kuombewa kanisani na hana imani. Hana nini?
Imani.
Hawa ni watu wamekuja kuombewa kanisani, wana imani lakini hawajapata mhubiri kanisani. Na wamekuja wana matatizo kwa nyumba ya Mungu, na wamepata labda mchungaji amecheleweshwa na jam, ama kuna shughuli ya ghafla imemshika. Sasa inabidi achelewe. Lakini pamoja na hiyo wameingia wanataka Mungu awatendee, na mchungaji hayuko. Sema amina.
Amen.
Nini watakachofanya? Ataenda kwa madhabahu, ataongea kile anataka, akiamini ya kwamba yale maombi baba yake anaombaga akiwa hayuko, na hata akija bado anajua ataomba, ataambiwa amekuwa hapo, fulani amekuwa hapo. Sema amina.
Amina.
Na akitoka atapiga magoti kwa madhabahu, atalia machozi, atamwambia Mungu kile anataka. Hatimaye atafanya nini?
Utaondoka.
Mchungaji akija anaweza kuta bahasha, anaweza kuta sadaka, anaweza kuta fungu la kumi, atalishika, ataliombea, atalibariki na atatamka hata kabla hajaambiwa. Imani ya yule mtu itaunganisha na imani ya mchungaji. Akiwa kwa madhabahu ataanza kuomba hivi: yoyote Mungu amekuja asubuhi kwa hii madhabahu, na wale watakuja baadaye wakiingia hapa kutana na wao. Wale wamekuja kama siku wafuate mahali wako, watendee kile walitaka, na hajaambiwa na mtu. Na wale watakuja kesho, wale watakuja baadaye, yule atakuja hapa na machozi, moyo ukapone. Mchungaji anaomba bila kujua.
Na kumbe kuna watu wamekuja, mwingine hana kazi, mwingine amefungiwa nyumba, mwingine ako na mimba tayari ameanza kubleed, mimba inatoka. Na mchungaji akamwambia, Bwana, wanaotaka watoto wapatie watoto, na wale ambao mimba zimetoka zinatoka, tunakataa miscarriage, tunaondoa. Na bila kujua huyu mtu si ameenda mahali yako, damu itastop. Jumapili ikija atasema, wapendwa, nilikuja hapa baba hakukua, nikapiga magoti, nikaomba, nikaenda, nikaamini Mungu aliye kwa hii madhabahu, yule maombi baba naomba hapa yatanitendea, na Bwana ametenda. Wapendwa, wapendwa, tumpe Bwana utukufu, kwa sababu nilikuwa na bleeding, nilikuwa na ujauzito wa miezi 7, mkuwaijua, lakini kwa maombi nilikuja nikapiga magoti, Mungu alikomesha. Na watu watapiga nini? Makofi. Sasa nyinyi msiangalie hapa. Sasa haya ni mahitaji. Nafikiri mtu wa kamera, songa kidogo, picha kidogo pande hii. Haya ni mahitaji ya watu. Haya ni mahitaji ya nini? Ya watu. Hebu nipangie. Panga hapa, panga pande hii. Panga. Yes. Haya ni nini? Ni mahitaji. Hakikisha kwamba inaangalia. Mnajua? Ukiona mtu anaangalia nyuma, mnamtoa kwa laini. Sawa? Akiangalia mnamtoa nini?
Kwa laini.
Kwa laini. Ongeza ka volume ka keyboard kidogo. Panga na pande hii. Haya ni mahitaji. Haya ni nini?
Mahitaji ya watu.
Mahitaji ya nini? Vitu vile watu wanataka. Sema imani
Imani.
ndio itaamua kesho utakuwa nani. Imani yako leo itaamua Juni utakuwa nchi gani. Bishop ametuambia anakuwa Angola na South Africa. Labda akitoka Angola tutasikia ameenda Marekani. Pengine asikia Reverend ameenda Dubai. Tunasikia Reverend ako France. Tunasikia Reverend ako Italy. Ayaya. Tunasikia Pastor John ameenda kuhubiri Rwanda. Unasikia eh? Sema amina.
Amina.
Unasikia Pastor John ndio huyo ameenda kuhubiri Zimbabwe. Unasikia ameenda Zanzibar. Unasikia ndio huyo amefuata Bishop South Africa. Si baba akifaulu watoto wamefaulu. Baba akienda si anga imefunguka. Sasa watoto ni kwenda. Yeah. Sasa hawa nyinyi sasa geukeni hapa. Geukeni nyote. Geukeni nyinyi. Geuka sasa. Sasa nataka uangalie hapa. Panda juu mtu wa kamera kidogo. Please, nakuruhusu panda juu ndio nipate move. Sasa wewe nataka uangalie hapa. Uangalie hapa. Kwa vitu ni hitaji gani la kwako ungependa, nini ungetaka Mungu afanye? Alafu uangalie hapa. Nini ungetaka Mungu afanye? Haya. Wanasemaga lady first. Tuanze. Kwa haraka tu, ukichelewa nitakutoa kwa laini. Angalia hapa. Anza. Hitaji lako hapa ni lipi? Hitaji. Ameenda na lake. Mwingine next. Hitaji, unaangalia hitaji. Hitaji. Hitaji, yani hitaji, lile hitaji lenye ungetaka hapa, nini muujiza gani ungetaka utimie unabii huo? Wale wanameza mate. Hitaji wanahesabu. Hitaji, na nimesema nasoma mpaka pale. Kwa haraka, kwa haraka. Asante. Hitaji.
Pita, pita, hitaji. Pita. Na wewe pita haraka ndio wale wakuje hitaji. Hitaji hilo, hitaji. Hitaji. Aya. Kujeni. Nilisema daktari anaanza. Daktari Pius anakuwaga chonjo. Aya, njoo Pius, Pius fuata. Hitaji. Hitaji. Pitia hitaji lako. Sio hilo hitaji. Imani imekataa, sema imani imekataa.
Imani imekataa.
Nafikiri wale wa screen wanaona huko nyuma. Asante. Hitaji. Hitaji. Uko huru kuzungusha hitaji. Uko huru kuzungusha hitaji. Si unaombaga sometime mpaka unalala chini. Si wangu unaomba unapiga magoti mpaka unalala chini. Yeah, hitaji. Hitaji. Mpaka pale, angalia hitaji lako. Hitaji lako. Kwa haraka tu, hitaji lako. Angalia hitaji, amepata hitaji lako. Asante. Sasa rudisha mahitaji. Songesha mahitaji hapa nyuma kidogo. Songesha mahitaji nyuma. Sasa wale mko hapa, hawa vijana wetu, pisha kidogo. Sasa nataka wote, hebu naomba tuwasaidie, tuwasongeshe hivyo. Wewe songa, fuata tu mimi. Songa tu. Songa. Songa. Songesha. Wasongeshe. Haya, alafu sasa wasongeshe tu. Haya. Sasa geukeni upande wenu wa nyuma. Geuka upande wa nyuma. Alafu nataka ufungue macho yako side ya juu, upande wa juu. Fungua macho upande wa juu. Juu peke yake, usifungue yote juu. Angalia hapa, fungua juu na uangalie hapa mbele. Angalia hapa. Kila mtu angalia hapa mbele. Fungua tu, angalia. Macho, fungua macho. Haya, angalia hapa. Soma hapa. Alafu soma pande hii. Sasa wale mmeshasoma hapa, ninawabadilisha kukatia hapa kwa my sister, njoo pande hii, na wale wa pande hii kuje pande hii. Ili wajue kile kimeandikwa hapa. Njoo pande, njoo pande sister. Njoo tu. Brother, songa, songa. Njoo pande hii. Hivyo. Njoo. Njoo. Si mlisoma pale? Soma hii. Soma hii. Hivyo. Yeah. Sasa tukiwa hivyo, sasa mimi nataka kila mmoja wenu, nataka uchukue majibu yako hapa sai, sawa? Na kila mtu uchukue, kama liko pale uchukue hapa. Sasa ngojea, funika hiyo macho, nataka uchukue. Huyu anafunika kiujanja huyo. Funika hii macho. Hata yeye amefunika kiujanja huyo, anaona huyu. Yes. Funika. Yes, hivi. Funga vizuri. Yes.
Funika ya macho. Sasa nataka kila mtu ukiwa hapo pole pole tu, pole pole, nataka uchukue hitaji lako pole, usiende mbio. Nataka uchukue pole pole. Achukue nini? Semeni pole pole. Hebu songesha hiyo. Ngoja kwanza wewe. Huyu anajiandaa. Okay. Nimesikia tufanye hivi. Weka hapa. Weka hapa. Weka hiyo. Haya, njoo uchukue. Huyo ni mtu mwenye hana nini? Amekuja kanisani. Njoo. Alafu mnachunga, mna control podium. Hapo wasije una control ya watu. Si utembee, ukitembea usitafute na miguu. Chukua na mikono, si na miguu. Wewe unafungua macho wewe. Chukua yako. Pole pole, msiangushe maua. Chukua yako, usivunje maua. Chukua yako. Umepata kitu? Brother. Brother. Ondoa standi. Hivyo ndivyo mtu asiye na imani wakati unamwombea. Angalia. Asiye na nini? Angalieni. Angalia. Angalieni. Miaka 30 ako kanisani huyo. Miaka 50 reverend ako kanisani, bishop ako kanisani, askofu. Miaka 50 ako kanisani. Miaka 50 ako kanisani. Ona. Umeona? Na hana nini? Huyu ni mwenye anasema mimi nimechoka na wokovu. Nimechoka na nini? Maisha ya wokovu. Huyu ni mwenye akota anasema hata Jumapili siendi. Jumapili ako wapi? Nitaochi ibada kwa nyumba online. Haendi wapi? Kanisani. Si umeona hajapanda? Haendi kanisa lolote. Anakaa wapi? Ana watch online ibada. Sema amina. Lakini yule anaenda, lakini kile hana ni nini? Kwa hivyo yule alienda na huyu ajaenda wanafanana. Sema amina. Inamaanisha huyu aliyechukua hapa, si mliona kile kilikuwa hapa? Na mwenye alichukua hapa, wote imani ni tofauti, ni mahitaji. Sema amina.
Amina.
Hebu niwekee testimony ile mtu alipona kansa. Ile wa kansa, ile mwanaume alipona kansa ya mguu. Sasa wewe acha kuchungulia hapo. Wewe unacheka. Sasa fungueni macho. Kila mtu afungue. Fungua macho hapa hapa. Fungua, usiende huko, fungua hapa. Kitu uliona hapa kiko. Yes bro, hebu simama niambie. Kitu uliona hapa iko. Fungueni macho, sister, fungua macho.
Fungua macho huyo. Fungua macho. Fungua macho. Yes. Hongera. Sasa huyu anasimamia mtu ana bidii sana na huduma, lakini hana imani na hiyo huduma anafanya. Na huduma unapoifanya kama una imani nayo itakubariki. Ndio uliona alijituma sana. Unaona ameenda, lakini mahali anaenda anachotaka haku. Na kwa sababu ya hiyo sasa nitafanya kitendo. Sema nitafanya kitendo.
Nitafanya kitendo.
Sema nitafanya kitendo.
Nitafanya kitendo.
Hebu ni mko wangapi? Mko wangapi nyinyi? 10, 12. Nipatie lollipop 12. Lollipop 12. Tumpe Bwana makofi katika jina la Yesu. Sasa shukeni hapa, shuka. Nataka lollipop 12. Sasa hawa ni mtu ambao umesema hii revival itabadilisha maisha yako leo. Sema amina. Mtu amesema revival hii haitaniacha kawaida. Sema imani. Kwenye revival hii Mungu atapeana majibu ya watu kulingana na imani zao. Kuna watu watapokea vipawa. Sasa kila mtu nataka tu microphone useme yako imeandikwa nini ndio mtu asikie. Kwa haraka tu, yako imeandikwa nini? Pea. Ukisema tu na keti. Yako imeandikwa nini?
Shamba.
Shamba. Kaketi. Kuna watu watapata mashamba. Yako.
Safari za nchi za nje.
Huyu ataenda nchi za nje. Kuna watu watapokea nchi za nje. Na wewe yako daktari?
Promotion.
Promotion. Kuna watu watapromotiwa na yako.
Kupokea Roho Mtakatifu.
Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu na yako.
Promotion.
Kuna watu watakuwa promoted.
Masomo.
Na huku kuna watu watasomeshewa watoto.
Ploti.
Kuna watu watapewa maploti na yako.
Huduma kubwa.
Kuna watu huduma zao zinainuliwa leo katika jina la Bwana. Twende kwa kina mama. Tugeuke tuangalie kamera. Kamera tu. Ai. Okay, mpatie microphone. Kamera tu. Yes.
Inuliwe kazi. Kazi inuke.
Kazi inuke. Kuna watu kazi inainuliwa. Mwingine yako, soma yako.
Plot.
Kuna watu wanapokea ploti. Yaani kuna watu watapokea miujiza ya kufanana. Mwingine?
Kujenga.
Kuna watu watajenga manyumba. Mwingine?
Shamba.
Kuna watu wanapokea mashamba. Mwingine?
Kuinuliwa kwa kazi.
Kuna watu wanainuliwa kazini. Mwingine?
Kujenga.
Kuna watu wanajenga bado. Mwingine?
Biashara na ya shule.
Kuna watu wanapokea biashara na watoto, biashara ya shule. Yaani kuna watu watafungua nini? Shule za private. Biashara ya shule inamaanisha shule za private. Asante. Lollipop please. Okay. Maisha yenu yawe matamu kama lollipop. Kila mtu yake. Kila mtu mmoja wape. Wapatie. Maisha ya kuwa nini? Matamu kama nini? Lollipop. Wape. Wape wote moja moja. Moja moja. Lollipop. Leta moja. Okay, wengine mwende mketi. Nendeni mketi. Ngojea tu. Inua mikono juu. Hakuna testimony job. Angalia hichi kidonda ndione imani ndiyo itaamua. Huyu ni mtu amepona last year. Hebu weka hiyo, weka ile clip. Hiyo clip. Ona hiyo clip. Hapo ni kanisani, hizo ndoo watu walikuwa wanatapika. Hizo ni ndoo watu walikuwa wanatapikia. Na akija alikuwa amevaa trouser imefunika, hakuna mtu angejua bishop. Alikuja akaketi kwa ibada, ukimwangalia mwanaume handsome, amekuja na mke wake na hakuna mtu anajua. Lakini angalia Mungu vile ulikuwa ndani. Alipolisikia neno la imani, imani ni mtaji wa maisha ya mtu. Aliamuka kutoka nyuma akanifuata mbele akaniambia, mtu wa Mungu, nipe tu dakika moja unisikilize.
Mimi ni mgonjwa, niruhusu nifungue trouser. Akaanza kukunja trouser. Akakunja trouser. Alikuwa anamwaga maji. Sema imani. Ebona wa mguu. Kuna miujiza ya kukarabati ya uongo, kupotosha watu kwa kulenga pesa, lakini Yesu bado anaponya. Ndio huyo. Ona mguu. Hapo ni hospitali ya Kijabe. Huyo hapo. Nini kimefanya mpaka ameenda hospitali, daktari wameona huyu anaweza saidika? Imani iliyomleta kanisani. Imani inaweza kuumba idea kwa mtu, idea ambayo itakusaidia. Imani. Hebu weka ile ambaye mguu unaona hizo nini za zinaitoka namna gani za kufunga mguu, zile ziko pale kando. Bandage, unaona bandage, unaona stitch kwa mguu, kile kidonda. Weka ile picha ya tatu. Media, ameone huyo mwanaume. Hiyo ni nyumba yenye amekuwa akilala akitibiwa. Ona, weka sana ile before prayer and after prayer. Weka pamoja ile nyingine na hiyo. Tunaongea habari ya imani. Nataka upime shida yako leo na hilo hitaji. Hebu ona wa mguu. Job. Ona wa mguu. Nataka ujiite kama mkutano. Una mtaji kiasi gani? Hebu niseme hivi daktari. Wale yule governor ni mtoto wa mtu. Nanielewa? Alizaliwa akagrow kama mtu watu wengine. Hakuna mtu alijua one day atakuja kuwa governor. Naelewa? Lakini ndani yake amekuwa na mbegu ya imani ya kwamba siku moja atakuwa kiongozi. Nataka kusema ya kwamba mzee Rukwaru saizi ni mwalimu, lakini nataka kusema ya kwamba ukiretire utajikuta ya kwamba unaingia kwa serikali automatically. Nacho kuomba ni hiki: kuwa mwaminifu kwa fungu la 10 mbele za Mungu. Maana we si mwaminifu kwa fungu la 10. Uongo.
Ni kweli. Hapana.
Ukiwa mwaminifu kwa fungu la 10, one day one time utapigiwa saluti kwa ofisi. Yesu akasema hivi, ukiwa mwaminifu kwa vitu vidogo utakuwa mwaminifu kwa vitu. Kama mshahara wa mwalimu utakushinda fungu la 10, ukiwa senator, hata kanisani utaenda kweli?
Naenda.
Ukiwa governor, lakini fungu hautatoa.
Nitaenda. Nitatoa.
Roho Mtakatifu ananiambia hivi, ukiwa mwaminifu kwa fungu la 10 utalipa watu mishahara. Na baadhi ya watoto wako, mmoja ninamuona akiwa nchi za nje. Sasa nasema hivi, nishamaliza hiyo. Nasema hivi, nataka nimruhusu Roho Mtakatifu kwa dakika 10. Vile unaenda kwa wholesale, unataka kufungua biashara, unaenda kuchukua stock. Sikuna kwa hivyo daktari, unachukua vitu kafungue, unaendaka na ujasiri uchukue kitu unataka. Unauza simu, unaenda na ujasiri unataka kuuza simu. Kuna watu mnaenda Nairobi, pastor unaendaga Nairobi baba kuleta nini? Mali. Unauza nini pastor?
Nauza manguo.
Unaendaga Nairobi na ujasiri, unajua asipokuuzia utaenda duka nyingine. Si ni kweli? Kwa hivyo hivyo ndivyo imani ilivyo.
Kweli.
Yaani imani haisikilizagi shetani, inamsikiliza Mungu kila anaongea. Imani itakuwakilisha mbele za Mungu kwa dakika 5, dakika 10. Naomba Roho wa Mungu leo Awachague watu ambao wako na capital ya kumiliki supermarket, kumiliki wholesale, kumiliki showroom za magari, showroom za pikipiki, spare parts za magari, spare parts za pikipiki. Kuna watu wako hapa. Yaani hiyo ni mahitaji ya kiroho. Sema amina. Wamebeba mpaka wakawacha vitu zilibaki hizi hapa. Yaani maandiko yanasema ya kwamba atatubariki tukose nafasi ya kuweka nini? Baraka. Naomba kwa hii ibada kutoke mtu ambaye atakuwa faida kwa account nzima na taifa la Kenya. Yaani kutoke mtu ambaye atajikuta na keti na watu hakuwaitarajia kwa sababu ya imani. Umejua kwa nini unaotaga uko na kiongozi, unaota uko na president, unaota uko na governor na hatujamsalimia kwa mkono? Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kama hautakuwa kiongozi, umebeba uzao wa uongozi. Jambo la pili, inakuonyesha kwamba kiwango cha maisha yenye uko sio maisha yako mbele yako. Ni wewe udai ile ndoto, uidai ile ndoto. Wangapi wanaotaka amekaa na president? Ushawa umekaa na president? Nataka kuambia hata kama si Ruto wa sasa, one day one time utajikuta kwa miguu, utajikuta mkisalimiana, utajikuta kwa ofisi ya kiongozi wa nchi. Kama itatendeka kwako, watoto umezaa, kuna kiongozi hapo. Na inakuonyesha kwamba si kiongozi wa county, ni kiongozi wa national. Umebeba hatima ya kimataifa, ya kitaifa. Kuna mtu ako tayari? Inua mikono yako juu. Usiamke. Ona hicho kidonda. Nataka uconnect your problem hapo. Unganisha kile unataka